Mhashamu Askofu Mkuu Baba Ruzoka, kwa sababu umeniinua mimi mwenyewe, nianze na wewe mwenyewe. Asante sana. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, watawa na wenye maisha ya wakfu, niseme itifaki imezingatiwa. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya Baraza la Maaskofu na Tume ya Uinjilishaji. Kwanza kabisa, Baraza la Maaskofu na Tume ya Uinjilishaji Tanzania tunachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi anayolijalia Kanisa la Tanzania. Mnajua kardinali wa kwanza kutoka Afrika anatoka Tanzania, Mwadhama Lauriano Rugambwa. Kwa hiyo hilo si jambo dogo. Kwa hiyo katika Afrika kardinali wa kwanza anatoka Tanzania. Sasa msiwe mnapiga makofi kila wakati, mtapiga sana nitakapomaliza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo, lakini tunawashukuru zawadi yenyewe, yaani Mwadhama Kardinali Rugambwa Lauriani, tunamshukuru sana naye kwa kukubali wito huo baada ya Mwenyezi Mungu kumteua kwa namna hiyo, na Roma ikamtangaza kwa kupitia Propaganda Fide. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, hakuna uinjilishaji uliofika hapa Tanzania bila kupitia Zanzibar. Wote walifika Zanzibar, alafu wakaja Bagamoyo, wengine wamepitia Zanzibar kama Wabenediktini ambao tumekumbuka miaka 125 Dominika iliyopita, nao walitoka Zanzibar, walipitia Zanzibar wakaja Pugu. Kutoka hapo wakaanza safari zao. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninatumia muda huu ili kusudi walau tuelewe ni kanisa la kimishonari, na Baba Rugambwa hapa ni matunda ya umishonari yanavyoweza yakakaa vizuri katika nchi yetu, mbegu ikapandwa ikakuwa inazaa matunda mema. Kwa hiyo Baba Rugambwa, ukiangalia ile kalenda tuliyoiweka 2017, tuliangalia ina maorodha ya mapadre wote toka wa 1917 mpaka 2017 tuliorodheshwa pale, na wewe baba umo, na hii imedhihirisha kwako wewe kupata upadre kutoka mikono ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, mwaka 1990 katika ziara yake. Ni zawadi kubwa kwa kanisa la Tanzania. Asante sana. Mungu atubariki na aendelee kutubariki. Nisitumie maneno mengi. Nimekuja hapa ili nimesema maneno mengi kwa sababu nilikuwa hamusali, ili nitoke hapa muombe Roho Mtakatifu anibariki ili kusudi mambo mengine yaendelee. Asante sana. Sasa mmesali, ninakomea hapa ili kusudi sasa niwasimamishe na wenzangu hapa. Wewe shemasi, umeleta kikapu hapa, lakini usiwe mbali. Simama hapa.